Tunamshukuru Mungu kwa mapambano mengi yanayoendelea kati yetu. Nampenda sana Daudi ambaye siku zote wakati wa vita alizungumza maneno haya kwamba nalijitia nguvu katika Bwana.
Amen.
Yaani wakati wote yeye hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kumtia nguvu.
Mm.
Yeye mwenyewe tu kulingana na mtazamo wake alionao kwamba nataka kufika wapi, basi ule mtazamo ulimfanya ajitie nguvu katika Bwana.
Amen.
Wapentekosti wengi kwa nini wanakata tamaa ama wanavunjika moyo, ama watu wa Mungu kwa nini wanavunjika moyo mpaka uovu unatawala katika dunia? Ni kwa sababu mtazamo walionao katika Mungu ni hafifu sana.
Amen.
Lakini ukiwa na mtazamo ambao umekusudia wewe kuishi kwa haki, hakuna kitu ambacho kitakuvunja moyo hata kidogo. Siku zote utawaza kujitia moyo, wewe utajikwaa chini, utaanguka, alafu bado utanyenyuka, utajifuta vumbi, bado utaendelea.
Ndiyo. Amen.
Hakuna, usisubiri, yani ile umejikwaa alafu naanza kusubiri tena mtu aje akuamshe, akukung'ute vumbi, wakati wewe mwenyewe tu una uwezo wa kuamka na kujitia nguvu, alafu ukaendelea kuchechemea, ukaenda kuuza hata chochote ili angalau watoto wale.
Amen.
Sasa sisi katika Bwana tutajitia nguvu mno, na wala kukata tamaa haiwezekani kamwe, ama kuvunjika moyo, ama kuacha wokovu, ama kuacha kutenda wema.
Amen.
Hiyo haitakuja kutokea hata siku moja, kwa sababu tayari haya yalishakuwa maisha na hatuna maisha mengine zaidi ya haya tulionayo ya kumcha Bwana.
Amen. Ni kweli kabisa.
Yaani kwa mfano mtu hapa akusonge akwambie haya saizi, hebu nenda kazini. We ambaye tamaa ilikuwemo kichwani utaona amekusaidia kazi sana.
Anataenda.
Kweli kabisa.
Utasema wamenivunja moyo, unaona sasa, wamenikatisha tamaa, unaona sasa. Kumbe na wewe vya kwako vilikuwemo ndani.
Amen.
Lakini vita ipo na ukali wa vita upo. Alisema Ayubu kwamba je, mwanadamu ana wakati wa raha tu, hana wakati wa vita na wakati wa raha? Mwanadamu yeyote lazima apitie hivyo. Yule ambaye atakusimanga, atakutukana kwamba oh, sijui umetenda dhambi, tubu kwa Mungu, yule achana naye, kwa sababu naye si anaongea kama alivyosema Ayubu ile 16 mstari wa 4, wala kina Elifazi walipokuwa wanamshauri kwamba Ayubu umetenda dhambi.
Ndiyo. Sawa.
Sasa Ayubu yeye akajibu kwamba hivi unafikiri mimi haya yaliyonipata mimi yangekuwa kwenu, hivi unafikiri mimi nisingeweza kuongea?
Mm. Ningeongea na kutikisa.
Anasema Ayubu, mimi ningeongea na ningetikisa kichwa kwa sababu ya haya yaliyonipata yangekuwa kwenu, kwa sababu ningekuwa na mori na shauku ya kutaka yani kukushauri kwamba umjui Bwana, ungekuwa unamjua Bwana isingekuwa hivi.
Amen.
Watu tunaomjua Bwana tunapita mteremko Bwana, si unaona? Unasema kwa sababu
Amen.
hujatumbukia sawa sawa katikati ya vita kupambania imani. Unaweza kuwa unapigania mali, ukipigania mali ni kitu cha yani rahisi. Unaweza ukapoteza mtoto, ukapoteza mume, ukapoteza mali kwa sababu ya mali.
Ndiyo.
Hiyo wala hata haina shida. Ila kupoteza kitu kwa sababu ya Kristo ni wachache sana.
Sawa.
Kupoteza vitu kwa sababu ya Mungu, hao watu wenye maamuzi hayo ni wachache sana.
Sawa.
Hivyo mimi nataka kuwa miongoni mwa wachache hao, kwamba siwezi kuacha kutenda mema, na mema lazima nitatenda kwa mtu wa aina yeyote, na kuongea uovu ambao utaendelea, kwa sababu nyinyi hamkuacha uovu kwa sababu tuliwabariki.
Amen. Amen.
Tuliacha uovu kwa sababu ya kukemewa, na kule kukemewa ndiko kumefanyika kuwa wana ambao hayo manufaa ama hizo faida mnazipata nyie, sio kwamba tunazipata sisi tena.
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote hawezi kuelewa wakati ule wa kuonywa na kukemewa na kujua huyu mtu dhamira yake, je, ilikuwa ni kuniokoa ama ni kunichafua? Lakini mtu yeyote mwenye akili timamu anajua hilo, na ndio maana kuna mtu mmoja akana muombea nabii, ni nabii lakini anamwombea mzee kwamba Mungu msaidie Mbarikiwa. Alikuwa anahubiri injili ya kweli. Mimi sijawahi kuonana naye, lakini injili anayohubiri ni ya kweli.
Amen.
Sasa ukiona mpaka mtu huyu anaelewa mtazamo wa kweli ni nini, basi mnaungana naye, sio kwa kwenda kuabudu, mnaungana naye katika ule mtazamo alionao kwamba kumbe anachojua huyu ni haki, anachojua hiki ni kweli. Hivyo tutaonana wakati mwingine, Bwana akitujalia neema. Ukianguka nyenyuka, Jitie nguvu, jikung'ute vumbi, endelea na safari. Hata kama utachechemea, we nyenyuka, jitie nguvu, endelea na safari. Ukisubiri mpaka waje wakunyenyue, usubiri mpaka tuje tukutie moyo. Mimi nianze kukutia moyo mimi. Unajua mtumishi wa Mungu, endelea katika Bwana, jitahidi. Hivi mimi wewe nikikutia moyo, mimi nani atanitia moyo? Utatumia lugha gani na utaongea maneno gani? Amen.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika, viongozi mko kimya. Hii ni kwa sababu
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini? Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu. Ni kwa nini? Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini? Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.